Wangu kutokea BMT pamoja na msemaji wangu Baba Levo na katibu wangu Abilina Mayeye pamoja na Justfit pamoja na mtu wangu wa media Sai pamoja na waandishi wa habari wote mlioko hapa mbele yangu.
Sai.
Huwa sipendi sana kuongea, ila bila nyinyi waandishi wa habari hatuwezi kufika mbali. Kila siku kilio changu wanawalilia nyinyi. Mtakavyo kutupeleka kwenye jamii vizuri, ndio jamii itakavyotupokea. Tunajaribu ili kuitangaza nchi yetu iweze kufika mbele zaidi kimataifa, kuonekana zaidi. Kila kitu kimefunguka. Mpira jana Mungu kajalia ndo wamefika pale, wamejitahidi. Kwa hiyo na sisi kwa upande wetu kwenye mpira wa mikono au mpira wa basketball tunajaribu na sisi kupiga hatua ili wadhamini waje wengi. Tunajitoa wenyewe ukizingatia na watu wangu watatu akiwemo Abi, Sai na mimi na wengine hayupo hapa ambaye anaitwa Radlaus. Tunajaribu kujichanga ili kwenda mbele, ili kupeleka mchezo huu mbele zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha kama kutakuwa kuna mwekezaji mwingine ama mtu anataka kudhamini ama kampuni yote ambayo inataka kudhamini, tunawaruhusu waje ili kusapoti, ili kukuza mchezo huu na michezo mingine.
Sasa.
Ila leo sina mengi ya kusema, tunawaahidi kwanza tutafanya vizuri huko Rwanda tunakokwenda. Pia napenda leo nimpongeze ndugu yangu Baba Levo kwa mtoto wake na Levo kufanya vizuri kupata Division 3 kama sikosei, Division 1 ya 13.
Division 1 ya 13. Wani unataka ile.
Nikiwa kama rais wa Pazi, tutajitolea kumsomesha mtoto wake kidato cha 5 na cha 6 na kila kitakachomuhusu mtoto wake kutokana na masomo au kwenye njia zake za kimasomo, Pazi ndio itahusika na kufanya kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni zawadi yetu kwa Pazi kumpatia Baba Levo.
Nashukuru sana ndugu yangu. Nampeleka Dubai.
Kwa hiyo sina mengi ya kusema isipokuwa tunaomba waandishi wa habari tunapokwenda mbele ama tunapoondoka katika nchi yetu na kuelekea Rwanda, muweze kutusapoti kwa njia moja ama nyingine ili kuwafikishia Watanzania kipi kinaendelea Rwanda, na tuna uhakika tutafanya vizuri. Tumeweka timu zaidi, japokuwa na wao
Nashukuru sana Rais wa Pazi kwa kumpa ofa mtoto wangu wa kwanza Revocatus ambaye amepata division 1 ya 13. Mimi kiuhalisia sikusoma sana, lakini sijawahi kupata nafasi yoyote za juu juu huko. Nilikuwa ni 73, 81 ndo nafasi zangu, lakini Levo tangu mdogo amekuwa nafasi zake ni wa kwanza, wa pili, wa tatu. Lakini this time amenitoa kimasomaso mtihani wa form 4 kwa kupata division 1 ya 13, na Rais wa Pazi kazungumza video hii nitampa Levo aangalie aone namna ambavyo na yeye anaweza kujifunza kucheza huu mchezo wa basketball, kwa sababu kama Pazi watamsomesha, watampa nafasi, na plani yangu ilikuwa ni kumpeleka mtoto akasome chuo Dubai. Kwa hiyo naamini kwa namna moja au nyingine sitowaachia Pazi kama wanavyosema, kwa sababu mtoto ni wangu, lakini mchango wa Pazi utanisaidia kuweza kupush. Ilikuwa lengo nimpeleke Dubai au Canada, ndio alikuwa anachagua yeye aende akasome. So nashukuru sana Mr. MZENJI, Mungu akujalie na umekuwa ukinisupport kwa namna moja au nyingine. Nataka niwaambie ndugu waandishi wa habari, akitoka Diamond Platnumz kwenye nchi hii ya Tanzania, mtu wa pili nayemtegemea maisha yangu ya hapa Dar es Salaam ni MZENJI. Umeona bana, amekuwa haonekani mara kwa mara, ni mtu ambaye yuko cool, lakini amekuwa ananisaidia katika hali na mali kuhakikisha maisha yangu yanakuwa yako standard. Unajua wasanii tuna stress sana, stress ni nyingi. Ndio maana umeona kuna watu wanatoa nyimbo haziendi, mwingine ana remix kila siku, ni watu wamechanganyikiwa. Lakini ukipata mtu ambaye anafanya una cool down, anakusupport, pressure inapungua, ile pressure ya maisha inapungua. So MZENJI, nakuheshimu sana ndugu yangu, na Mungu akujalie uzidi kupata riski unazozipata. Leo naenda Rwanda na nitakuwa niko Rwanda pale. Niko pale katika mambo ya pula kuku kwa mlija.
Balevo, mimi moja tu la kumalizia jamani. Umesema MZENJI ni bosi wako wa pili baada ya Diamond. Kwa nini MZENJI asiwe bosi wako namba moja?
Ni kwa sababu moja tu, Diamond Platnumz alianza, na kwa namna moja au nyingine itakuwa sio vizuri kumtoa mtu ambaye amehama kufungulia njia na kumweka mtu mwingine, lakini nguvu aliyoiweka MZENJI kwenye system yangu ya maisha, Ni the same kabisa na nguvu ambayo anaweka Diamond Platnumz kwenye maisha yangu. So Diamond kwa sasa hivi simtumii tena kupata hela. Yaani siendi kwa Diamond naomba eti 200,000, 300,000, 400,000, 500,000. Lakini kwa MZENJI naomba. Sijui kama unanielewa. So mwadhani umeona Diamond sasa hivi natumia brand yake kupata deals, lakini MZENJI ni cash, ni mtu wa cash. Ananisaidia sana jamaa, sitaki kuongea mengi. Ananisaidia sana. Yeah, okay. Yes. Saa 10.